Wewe.
Giza limeficha uchawi, giza. Giza limeficha maovu, giza. Nikitembea kwa hofu, nasikia kelele, ni sauti au ni mawazo, sijui ni wewe.
Usiende Jay.
Kidunga,
Ndiyo mzee wangu.
kwa sasa inatakiwa umakini uongezeke sana. Haitakiwi Duzu akalijua jambo hili, na pia inatakiwa asilikaribie lango la kurudia duniani.
Sawa mkuu wangu, nitahakikisha nalifanya hili, na mimi nakusikiliza wewe tu kiongozi wangu, na unanijua fika Kidunga ni kijana jasiri mno. Kuhusu Duzu kutokulijua lango la kuelekea duniani, hilo niachie mimi, nitalitimiza kwa wakati.
Safi sana. Haitakiwi Duzu akajua chochote.
Kaka, vipi? Kaka, mbona ueleweki? Vipi, utakuwa na mwanza binti Lisa?
Ni bora ningekuwa na mwaza Lisa na sio haya yaliyotutokea wakati niko na Jay kisimani. Nilikuwa na Jay tukakutana na shangazi yake Mariam akiwa na rafiki yake Wendy. Walituambia kwamba Mariam kapotea,
Haitakiwa katika uangalizi mpaka pale tutakapoitoa nafsi yake na kumkabidhi himaya.
Mkuu wangu, hilo hata usiwaze, yaani muachie Mimumuso, na uhakika kabisa kila kitu kitakuwa sawa. Usijali kuhusu hilo, niachie mimi.
na wakati huo walikuwa wanamtafuta Mariam. Moja kwa moja tukaenda kumtafuta Mariam. Kilichotutokea, yani sielewi kabisa. Yani alitokea mtu wa ajabu, sijui ni mzimu, sijui ni nini. Yani mpaka sasa nahofia ni uhai wangu, na hadi sasa sijui kama Jay ni mzima au kafariki.
Kaka Miswa, hicho ndio kinachokufanya uwaze kiasi hicho? Nisikilize, mimi nachoshukuru ni kukuona ukiwa hai. Haya mambo mengine achana nayo.
Tindo kijana wangu,
Ndiyo mkuu.
kijana mwaminifu na kukubali. Sasa mimi natoka naenda kutafuta dawa ya kuweza kumkomboa mtoto wangu kwa mzee Kifimbo, umeelewa?
Ndiyo.
Nachokitaka hapa, jitahidi kuweka ulinzi hapa. Kama kuna kikaragosi yoyote atakuja kutaka kufanya chochote kwenye kibuyu changu cha giza, usimwache salama, pita naye. Na kama ukishindwa kupita naye, nipe taarifa, nyosha kidole kimoja juu, nitakuwa nimeshaelewa. Sawa?
Sawa mkuu, nimekuelewa. Nadhani mimi ndo Tindo, mzee wa T3, yaani 3, 5, 9 ndo namba ambazo naweza kucheza. Kuna watu wananiforce niongee, wanaandika mpaka kwenye gurupu, Pumzika kwa amani Ganda.
Mkuu, kuna nini mkuu? Mkuu wangu. Mkuu. Bwa. Mkuu. Mzee.
Hapo anavuka mipaka. Ni sawa sawa na jina langu chini ya pua, mzee wa kuwa baruza baruza na kuondoka. Kwa makini.
Sawa mkuu wangu. Umeacha kufuli kwenye mlango, kwa hiyo usalama uko 300%, sio 100 tena.
Alafu
Ndiyo mkuu.
Masesa akija kuchukua vifaa vyake nijulishe. Umeelewa?
Sawa mkuu. Nenda salama mkuu wangu. Sawa.
Mzee Bwanga, nimekutafuta kwa muda mrefu sana. Hatimaye leo umejaa kwa kitu kidogo sana. Yaani nimekumumusa misili ya Ivory. Na hili tukio hatolijua mtu. Yaani utake usitake, nimeshakumaliza. Huwezi kupinga namna hiyo. Mamae, pumbavu sana we mzee. Sasa hautopelekwa malaloni wala pema peponi. Yaani utayeyuka tu, hakuna atakayejua kuwa umeelekea wapi. Mimi ndo Kidunga, mzee wa mimumuso. Nishakumumusa.
Tindo,
Mkuu, vipi tena? Mbona mbio mbio kama gari limekosa breki?
nisikilize. Ingia ndani, kalichukulie kile kibuyu changu cha giza chap kwa haraka. Dama ndani.
Sasa minya. Umeelewa?
Sawa mkuu.
Kijana mwaminifu nakukubali. Sasa mimi natoka naenda kutafuta dawa ya kuweza kumkomboa mtoto wangu kwa mzee Kifimbo. Umeelewa? Nachokitaka hapa, jitahidi kuweka ulinzi hapa. Kama kuna kikaragosi yoyote atakuja kutaka kufanya chochote kwenye kibuyu changu cha giza, usimwache salama, pita naye. Na kama ukishindwa kupita naye, nipe taarifa, nyosha kidole kimoja juu, nitakuwa nimeshaelewa. Sawa?
We mkia wa mkuu, umewezaje kukalia kiti cha mkuu? Au kwa kuwa unaona ametoka? Hicho kiti kukaliaga mkuu tu, pia na kijana wake.
Mbigili, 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 Mbigili. Hapo kabla sijai kukuita mara tatu. Mimi ndo Kidunga, mzee wa Mimomoso, aka Unyanyunzu. Nikwambie kitu kidogo tu. Afusikia. Kwa sasa kwenye maisha yako, akitoka Mungu nafuata mimi. Yaani mimi ndo kiongozi wako.
Naona unataka kushindana na mimi, si ndio? Unataka kuniona nipoje? Unataka kumjua kiundani zaidi kwamba Mbigili panya mstaarabu mtoto wa mama sabuni yukoje, si ndio?
Wewe Duzu wa Duzua, mtoto wa Mama Amina. Kama una plani za kuondoka eneo hili au umefikiria tu, huwezi ukafanikiwa. Maana hapa ndo kwako, yaani hapa ndo nyumbani, na huu ndio uwanja wa nyumbani. Uwanja wa ugenini achana nao kabisa. Mimi ndo Kidunga, mzee wa Mimomoso.
Chini na shangaa sana, wapi utu, wapi heshima? Maana kila kona wanakimbilia mali, haki na upendo vimewekwa mbali. Yani wahi uchelewe bado utalia, kila mtu anakimbiza ndoto za dunia, kisa pesa na mali, wengine wanumia. Dunia imefika mwisho, si siri nakwambia. Ndugu kwa ndugu sasa ni maadui, jirani haoni tena huruma kweli. Moyo wa binadamu umejaa giza, haki za wanyonge zimewekwa kando kabisa. Ona mara.